Maisha na afya wiki hii, Africa inaanza kupiga hatua kuelekea utengenezaji wa chanjo. Tutaelekea Italy, nchi ya kwanza kuathirika na COVID-19, kuona nini kinaendelea hivi sasa. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Wiki hii basi tuanze kwa kuangalia juhudi za Africa katika utengenezaji wa chanjo. Janga la COVID-19 limeonyesha wazi kuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa Africa kujitengenezea chanjo yake yenyewe badala ya kutegemea chanjo kutoka mataifa ya Magharibi. Tuanzie Senegal, ambapo juhudi hizi mpya zinazofanywa katika taasisi ya Pasteur iliyoko Dakar zinatoa matumaini ya kupunguza ukosefu wa usawa na kufanya bara hilo la Africa kujitosheleza zaidi. Mwandishi wa VOA Annika Hammerschlag anaripoti kutoka Dakar huko Senegal, na Idi Ligongo anatuletea ripoti kamili.
Senegal ilianza kutoa dozi ya kwanza Machi 2021, miezi kadhaa baada ya chanjo za COVID-19 kuanza kupatikana katika mataifa ya Magharibi. Chanjo zimekuwa zikiisha kila mara nchini Senegal na mataifa mengine ya Africa ambayo yamekuwa yakitegemea jumuiya ya kimataifa kwa ajili ya chanjo. Mpaka leo ni asilimia 11 ya Waafrika ndio waliochanjwa kikamilifu ikilinganishwa na asilimia 64 kwa Marekani na asilimia 85 kwa Uingereza kwa mujibu wa takwimu za serikali. Lakini wanasayansi wana lengo la kubadilisha hilo. Taasisi ya Pasteur ya Dakar imeshirikiana na kampuni ya BioNTech kujenga kituo cha uzalishaji kwa ajili ya chanjo yake ya mRNA.
Kwa hivyo uhitaji wa kuhakikisha tuna udhibiti wa shehena za chanjo ni jambo muhimu sana katika misingi ya usalama wa afya. Kuwa na kiwango tofauti cha ulinzi kutoka sehemu mbalimbali za dunia hakutosaidia kudhibiti na kumaliza hili janga.
Africa kwa sasa inaagiza nje asilimia 99 ya chanjo zake. Kituo kipya kinatarajiwa kufunguliwa mwaka huu na kuzalisha chanjo milioni 300 za COVID kwa mwaka. Afrika Kusini ilitangaza ushirika kama huo na kampuni ya Moderna. Taasisi inatarajia kuzalisha chanjo si tu kwa janga jingine, lakini pia kwa milipuko mingine ya magonjwa kama vile surua na polio.
Viwango vinazidi kuwa vya juu zaidi na zaidi. Inahitaji kiwango cha rasilimali watu na ujuzi ambao upo wa juu pia. Si kila mara upo ama unapatikana kirahisi Africa kwa sababu ya teknolojia mpya.
Lakini taasisi ya Dakar Pasteur tayari inazalisha chanjo za homa ya manjano. Wanasayansi huko wamekuwa wakizalisha chanjo hiyo kwa miongo kadhaa.
Taasisi ya Pasteur ina uzoefu mkubwa katika kuzalisha chanjo. Chanjo ya homa ya manjano ilikuwa inazalishwa hapo. Kwa utaalamu wao, hakuna kinachozuia kutengeneza nyingine ambayo imeandaliwa kwingine.
Habari potofu kuhusu chanjo zimeenea kote Africa, ameongeza kusema Badiane. Kwa hiyo chanjo zinazotengenezwa Africa zinaweza kusaidia kuleta uaminifu na kuongeza kiwango cha watu wanaotaka kuchanjwa.
Ili kujua kwa mapana zaidi, huyu hapa Dr. Amadou Sall, mkurugenzi wa taasisi ya Pasteur huko Senegal, anafafanua zaidi juhudi zinazofanywa na taasisi yake kuhusiana na utengenezaji wa chanjo hii ya COVID-19.
Institut Pasteur de Dakar ni mojawapo ya taasisi inayoongoza ya utafiti wa matibabu na taasisi ya afya ya umma barani Africa. Na tangu kuanza kwa COVID tumehusika katika kujenga uwezo na utengenezaji pamoja na utafiti. Tumetoa mafunzo mwanzoni kabisa katika nchi 25 na kuhakikisha nchi hizo 25 zina uwezo wa kufanya uchunguzi. Imesaidia sana kuweka msingi katika nchi zote hizo ili kuendeleza mtandao na kusaidia kupima kwa ujumla chini ya uongozi wa Umoja wa Africa, WHO na WHO. Tumekuwa tukifanya kazi kusaidia nchi nyingine katika kujenga uwezo, na leo tunasaidia nchi 13 tofauti katika kupanga na kuhakikisha kwamba aina mpya ya virusi tofauti barani Africa pia inafanyiwa uchunguzi ili kuweze kufuatilia magonjwa ya milipuko. Tumefanya upatikanaji wa majaribio kadhaa ya antigen za COVID-19 ambazo zinatakiwa kutumiwa barani Africa. Linapokuja suala la utafiti, taasisi yetu inahusika katika utafiti kujaribu kuelewa jinsi virusi vinavyobadilika kadri muda unavyokwenda.
Tunafanya kazi kwa kushirikiana na wengine ili kukabiliana na tatizo la chanjo. Tuna mradi huu wa utengenezaji wa chanjo uitao Madiba. Lengo ni kujenga jukwaa la kuhakikisha kuwa tunaweza kutoa chanjo ndani ya janga hili na wakati huo huo tukijiandaa kutengeneza chanjo. Lengo letu ni kuwa na uwezo wa kutengeneza chanjo kwa mwaka huu kuanzia mwanzo hadi mwisho, na pia kuhakikisha kwamba ndani ya miaka 2 au 3 ijayo tutakuwa na uwezo wa kukamilisha jukwaa ambalo tunaweza kumaliza utengenezaji wa kila kitu hapa.
Ubongo ni sehemu muhimu ya mwili. Inasimamia kufanya mapigo ya moyo kwenda vyema, ikiambatana na hewa katika mapafu, jambo ambalo linaruhusu mwili wa binadamu kuwa hai, kupata hisia, kufikiria na kupumua. Madaktari wanatushauri kutumia virutubisho sahihi ambavyo ubongo wetu unahitaji ili kuwa na afya bora na kufanya kazi vizuri zaidi. Hivi ni baadhi tu ya vyakula ambavyo wataalamu wa afya wanasema ni vyema vitasaidia akili ifanye kazi kwa haraka zaidi na ubongo kuwa na afya bora. Samaki kama salmon na dagaa wana omega 3 nyingi sana ambayo ni muhimu kwako wewe na mimi katika kukuza kumbukumbu. Matunda kama blueberries hutoa anthocyanins na athari za anti-inflammatory na antioxidant ambayo inaweza kuchelewesha kuzeeka kwa ubongo na pia kuboresha kumbukumbu. Dark chocolate na unga wa kokoa ina mchanganyiko ikiwemo flavonoid ambayo watafiti wa afya wanaamini kwamba inaweza kuongeza vyote kumbukumbu pamoja na hisia. Karanga zina virutubisho vingi sana vinavyoimarisha ubongo ikiwemo vitamini E, mafuta yenye afya na mchanganyiko wa mimea. Machungwa na vyakula vingine vilivyo na vitamini C kwa wingi vinaweza kusaidia kuulinda ubongo wako dhidi ya uharibifu kutoka free radicals. Mayai pia ni chanzo kizuri sana cha vitamin B kadhalika na choline ambayo ni muhimu kwa kudhibiti hisia na kuhamasisha ufanyaji kazi sahihi kwa ubongo pamoja na ukuaji. Mgonjwa nchini Marekani mwenye saratani ya damu amekuwa mwanamke wa kwanza na ni mtu wa tatu kufikia sasa kuponywa HIV baada ya kupandikizwa seli kutoka kwa mfadhili ambaye kwa mazingira ya kawaida alikuwa akistahimili virusi ambavyo vinasababisha ukimwi. Watafiti waliripoti Jumanne ya Februari 15. Kesi hiyo ya mwanamke mwenye umri wa makamo wa rangi mchanganyiko iliwasilishwa katika kongamano la Retroviruses and Opportunistic Infections huko Denver katika jimbo la Colorado. Pia ni ya kwanza inayohusisha damu ya kwenye kitovu, mbinu mpya kabisa ambayo inaweza kufanya matibabu kupatikana kwa watu wengi zaidi. Tangu apokee damu hiyo kutibu leukemia, saratani inayoanzia kwenye chembechembe za damu, bone marrow, mwanamke huyo amekuwa katika hali ya utulivu na kutokuwa na virusi kwa muda wa miezi 14 bila kuhitaji matibabu ya HIV yajulikanayo kama tiba ya kurefusha maisha.
This would be a treatment for
Haya yatakuwa matibabu kwa idadi ndogo ya watu ambao wana hali inayohitaji upandikizaji, wana HIV na wana uwezo wa kutambua aina ya seli zinazooana. Na nadhani kundi hili la seli zinazooana lingepanuliwa kwa kutumia kitovu kama chanzo, ambacho ndicho tulichoonyesha kwa mgonjwa wetu kwa mara ya kwanza.
Kesi mbili za awali zilitokea kwa wanaume, mmoja mweupe na mwingine ni Mlatino, ambao walikuwa wamepokea seli za watu wazima ambazo hutumiwa mara kwa mara katika upandikizaji wa bone marrow. Lewin alisema upandikizaji wa bone marrow sio mkakati unaofaa kuponya watu wengi wanaoishi na HIV. Italia ilikuwa nchi ya kwanza huko Ulaya ambayo ilipigwa vibaya mno na COVID-19. Nchi hiyo imerekodi vifo takriban 150,000 na kesi milioni 12 za COVID mpaka hivi sasa. Madaktari wanasema kutojitayarisha vyema kukabiliana na janga la COVID-19, mahospitali na wafanyakazi wa afya yalikuwa matatizo ambayo nchi ilikabiliana nayo. Wakati wakiangalia siku za usoni, wanazionya nchi huko Ulaya lazima zijitayarishe na milipuko ya hapo baadaye. Khadija Riami anaripoti kamili.
Kesi ya kwanza ya COVID-19 nchini Italy iligunduliwa Februari 21 mwaka 2020, ikiwa ni ya kwanza huko Ulaya. Kesi hiyo iligunduliwa katika kijiji kidogo nchini Italy cha Codogno nje ya Milan katika mkoa wa Lombardy kaskazini mwa Italy. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Harvard Business Review, mwelekeo wa kufunga shughuli uliruhusu virusi kusambaa kwa haraka zaidi. Awali serikali ya Italy ilikabiliana na janga la COVID-19 kwa kutoa matangazo mengi ambayo kadri muda ulivyokwenda yaliongeza masharti ndani ya maeneo ambayo yalikuwa yamefunga shughuli zake. Hatimaye masharti hayo yaliongezwa ili kuihusu nchi nzima. Lakini kabla ya hilo kutokea, watu waliyakimbia masharti upande wa kaskazini na kuelekea kusini na kuruhusu virusi kusambaa kwenye mikoa ambayo awali haikuwa na kesi hizo. Marco Iannetta ni mtafiti mshiriki na mratibu katika wodi ya wagonjwa katika hospitali ya Tor Vergata mjini Rome.
Il momento più difficile è stato
Wakati mgumu sana ulikuwa Novemba mwaka mmoja na nusu uliopita, 2020, wakati kitengo chetu kilipokuwa kimejaa watu wote waliokuwa hawana matatizo ya kupumua na wale waliokuwa na matatizo ya kupumua wakihitaji vifaa maalum, na baadaye kuwahamisha wagonjwa wawili au hata watatu kwenda ICU na kupatiwa matibabu maalum.
venivano intubate.
Kwa mujibu wa Iannetta kwamba shinikizo liliendelea na mahospitali hayakubadili mwelekeo mpaka hatimaye chanjo zilipotangazwa.
Ho fatto la vaccinazione il 30,
Nilipatiwa chanjo Desemba 31 mwaka 2020. Mwezi Januari mwaka 2021 kwa kweli chanjo zilikuwa zinapatikana na wafanyakazi wa huduma za afya nao walipatiwa chanjo. Tulikuwa na wenzetu ambao waliugua, walipelekwa ICU na wengine walifariki. Ilikuwa ni kama tulikuwa tunaona mwanzo wa suluhisho kwa tatizo. Baadaye tulianza kuona matokeo yake pia kwa wagonjwa.
che non ricoveravamo più le persone che si erano vaccinate.
Hospitali ya Tor Vergata ilikuwa moja ya kubwa sana iliyohudumia wagonjwa wa COVID-19 wakati wa janga. Vitengo vya kawaida viligeuka kwa vitengo vidogo vya kutoa huduma maalum ili kuongeza maradufu idadi ya vitanda kwa ajili ya wagonjwa wa COVID-19 kufikia mpaka 160. Hiyo ilikuwa ni ziada ya vitanda vya kawaida vilivyokuwepo ambapo viliongezeka kutoka 14 mpaka 32. Hospitali ilitangaza kuajiri wafanyakazi wa dharura ambao ni wahitimu wa shahada ya udaktari na kuwekeza katika vifaa vya kupumua na mifumo ya uangalizi. Massimo Andreoni, mkuu wa kitengo cha magonjwa ya kuambukiza katika hospitali, anasema wodi haraka ziligeuzwa kwa vitengo vya wagonjwa mahututi na madaktari wengi vijana, watafiti na wauguzi ambao bado wako masomoni na kuwaajiri kama wako katika mafunzo kwa vitendo.
Tantissimi ovviamente, perché tutto il personale è stato sottoposto a uno stress fortissimo.
Ilikuwa miaka miwili yenye uzito mkubwa sana kwa hakika, kwa sababu wafanyakazi wote walikuwa na shinikizo kubwa.
Molte di queste persone hanno dovuto imparare a confrontarsi con problematiche subintensive, quindi noi tutti ci siamo trasformati da medici di reparto a medici di subintensiva e questo è stato evidentemente un grande stress, una grande fatica, c'è stata una quantità di ore lavorative, quindi di turni massacranti.
Wengi wao walijifunza haraka jinsi ya kufanya kazi na vitengo vidogo vya huduma maalum. Sote ilitulazimu tubadilike kutoka kwenye kitengo cha magonjwa ya kuambukiza na kuwa na kitengo cha madaktari wenye kuhudumia wagonjwa mahututi. Hii ilikuwa na uchovu mkubwa na ilichosha sana.
Noi abbiamo dovuto impegnare nei diversi reparti in tutta Italia anche giovani specializzandi.
Tulifanya kazi kwa saa nyingi, shifti ambazo zilikuwa si za kawaida. Ilitulazimu kupeleka waganga wanafunzi katika vitengo vya COVID-19 kote nchini Italy, hata wale vijana ambao wamehitimu daktari.
Kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins, mpaka hivi leo Italy ina karibu kesi milioni 12 za COVID-19 na karibu watu 150,000 waliofariki kwa ugonjwa huo. Andreoni anasema ukosefu wa kujitayarisha kukabiliana na janga kwa kiasi kikubwa lawama zinaelekezwa huko.
Devo dire, quello che si poteva fare all'inizio, che in realtà non è stato un problema italiano, ma è stato un problema direi quasi mondiale, è la mancanza di un piano pandemico, cioè la mancanza di avere comunque la capacità di avere un protocollo, un piano strategico per combattere l'eventuale avvio di una pandemia.
Swala la pili lilikuwa muundo, kwa sababu katika kipindi cha miongo michache tulifunga hospitali nyingi. Ukosefu wa mahospitali ulikumba sana Italy, na huku mahospitali yalikuwa na ukosefu. Pia hatukuwa na ujuzi wa kitaalamu kukabiliana na kile ambacho kilichotokea.
Kwa mujibu wa serikali ya Italy, asilimia 88.5 ya watu walio na umri wa zaidi ya miaka 12 hivi sasa wamepatiwa chanjo kamili. Khadija Riami, VOA, Washington.
Hadi wakati mwingine, Jitahidi kuifanya siku yako iwe siku ya maisha na afya bora. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Washington DC.